بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أحكام مختصرة في شهر شعبان. Ahkam fupi fupi ambazo zinazungumzia mwezi wa Shaaban. Fadlu shahri Shaaban, fadhila. Jambo la kwanza, fadhila ya mwezi mtukufu wa Shaaban, fadhila za mwezi mtukufu wa Shaaban. Fadhila namba moja, anna al-a'mala turfa'u fihi ila Allah, kwamba amali hunyanyuliwa na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa riwaya ya Usama bin Zaid radhiallahu ta'ala anhuma, qala Usama bin Zaid, qultu ya Rasul Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Usama bin Zaid aeleza, radhi za Allah zikuwe kwake na babake, aeleza sema, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, sijapatapo kukuona wewe ukifunga sana miezi katika miezi hii ya kawaida zaidi unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Maanake anamaanisha miezi ambayo kwamba si miezi ya faradhi kufunga, wa ila mwezi unaofungwa wote ni mwezi wa Ramadhani, lakini miezi mingine yote hakuwahi kumuona Mtume akifunga sana kama alivyokuwa akifunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Qala dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu mwanafunzi wake Usama bin Zaid ya kwamba yuakithirisha sana yeye kufunga ndani ya mwezi mtukufu, ndani ya mwezi wa Shaaban, kwa sababu ni mwezi ambao watu hughafilika nao, ulioko baina ya Rajab na Ramadhan. Watu wanaghafilika wakishughulishwa na utukufu wa mwezi wa Rajab. Ukiisha mwezi wa Rajab ambao ni moja katika ashhurul hurum, wanaanza kufikiria kuhusu Ramadhan. Falidhalika akili yao inakuwa haiwazi chochote kuhusu mwezi wa Shaaban. Qala wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal, ilhali mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba hunyanyuliwa amali ila rabbil alamin, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im, sasa mimi napenda amali yangu inyanyuliwe ipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa nimefunga. Kwa kuwa amali za mwaka zote hunyanyuliwa ndani ya mwezi wa Shaaban, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa yupenda kufunga mwezi wa Shaaban, sababu ndio mwezi ambao kwamba amali za waja hunyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika huna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akataja sababu za kuwa nini yeye yuwafunga sana mwezi wa Shaaban. Sababu ya kwanza akasema ni mwezi ambao kwamba watu hughafilika nao, lakini sababu ya pili akasema huu ni mwezi ambao kwamba unanyunyuliwa kwake amali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, fadhila ya kwanza tunayopata ndani ya mwezi wa Shaaban ni kwamba ni mwezi ambao kwamba matendo yake hunyunyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.